Majina yangu ni Geoffrey Mdama, diwani aliyemaliza muda wake Onyanga, lakini diwani mteule wa kata hii ya Onyanga. Leo tulikuwa na zoezi la kudhibiti tembo. Tulipata taarifa kama viongozi kwamba kuna tembo katika kata ya Onyanga wakiwa watatu, na sisi tulitoa taarifa kwenye mamlaka husika ambaye ni TAWIRI na TAWA kupitia Wizara ya Maliasili, na tuwashukuru kwa kweli, wamefika kwa wakati kwa ajili ya kudhibiti tembo hao wasilete madhara kwa wananchi. Kwa hiyo nashukuru sana serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna inavyosikiliza wananchi wake. Sisi tumetoa taarifa kwa muda mfupi, lakini serikali kwa muda mfupi imeleta wataalamu wake, kwa maana watu wa wanyamapori kwa ajili ya kuja kuwadhibiti. Na hapa niliko ni moja ya tembo ambaye amedhibitiwa ili asilete madhara kwa wananchi.
Huu ni mkanda wa mawasiliano na huu mkanda tunaufunga, una sehemu mbili, una sehemu moja ni ya GPS na una sehemu nyingine ni ya VHF. Hii ya GPS inakusaidia wewe au inamsaidia mtaalamu au askari kuweza kumwangalia huyu mnyama anapopita, anapita maeneo gani, na pia itatusaidia katika mipango miji, kwa sababu tutaanza kujua haya ni maeneo ambayo mara kwa mara wanatembelea, na tunaweza tukalitenga hili eneo, wananchi wakawa hawawezi kufanya shughuli zao na wanyama wakapita bila kuwasumbua wananchi na bila kuleta madhara yoyote. Lakini pili, huu mkanda utatusaidia kwa muda huu kuwaonyesha askari kama wanyama wanatoka katika yale maeneo na kwenda maeneo ya wananchi, basi askari wale watatoka mapema wa kupata taarifa na kuweza kuwadhibiti kabla hawajafika katika maeneo kama hivyo walivyofika leo. Anavalishwa tembo mmoja katika kundi, kwa kuwa mara nyingi tembo ni wanyama ambao wanatembea kijamii, ni social animal, wanatembea kwenye kundi, so tunawavalisha tembo mmoja katika kundi ili kwamba lile kundi linapopita basi tunaweza kuwajua mwenendo wao.
Dennis Kisika ni mtafiti kutoka TAWIRI, lakini pia ni mtaalamu wa drone. Pia teknolojia ya ndege nyuki imetusaidia sana katika kuwafuatilia hao tembo, kuweza kujua wako eneo gani, wana utulivu kiasi gani, ili waweze kuchukua hatua kwa ajili ya kufunga hizo kola.
Naitwa Inspector Costa Nemes Constantine, ni polisi kata wa kata ya Onyanga. Ya baada ya kupokea taarifa kwamba kuna wanyama aina ya tembo wapo katika himaya yangu, basi nilichukua jukumu la kuja na kuwataka wananchi wa Onyanga wakae mbali ili zoezi la kuwatoa wanyama liweze kuendelea. Na kwa swala la ulinzi nimefanikiwa, wananchi baada ya kueleza wameobey, wakakaa pembeni na zoezi linaendelea. Kwa ujumla zoezi limeenda vizuri. Nipende kutoa pongezi zangu kwa TAWIRI na TAWA kwa kuoperate hili zoezi limeenda vizuri bila madhara yoyote.
Naitwa Gaudens Kazioba, ni kaimu afisa maliasili na uhifadhi wa mazingira manispaa ya Singida. Leo hii tupo tunashirikiana na maafisa wenzangu kutoka TAWIRI na mafande kutoka TAWA kuja kudhibiti tembo ambao kuja kutokea ili eneo la kata ya Unyanga. Kwa namna ya pekee nipende kuwashukuru watu wa Wizara ya Maliasili, watumishi wenzangu wa TAWA na watu wa TAWIRI kwa kuweza kurespondi kwa mapema na kwa haraka na kuweza kudhibiti hawa tembo. Sasa hivi hatua inayofuatia ni tembo ataamshwa na atasindikizwa kwenda kwenye mapori yao, eneo lao la asili. Kwa hiyo nawashukuru sana wataalamu wenzangu kwa ushirikiano ambao wametuonyesha hapa watu wa halmashauri ya manispaa ya Singida. Nashukuru sana.
Nyie tokeni huko.